Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumaini uko safi na mimi pia niko safi jamani. Karibu katika kipindi changu kizuri kipendacho cha tiba asilia. Na leo nina somo zuri sana tena sana. Pia katika comment za watu nimeona kuna ambaye ananiuliza kuhusu mchaichai. Hajui mchaichai ni nini. Kweli nimeshangaa. Lakini nisishangae sana kwa sababu kila mtu ana ukuaji wake, kwamba namaanisha yeye pengine kakulia sana mijini kwa hajui mchaichai, yes, kama hivyo. Hapa ni nyumbani kwangu, ni sehemu ya ambapo nimeotesha miti zangu mbalimbali za asili, za tiba zangu za asili, lakini pia kuna moja wapo ya mchaichai nimeupanda kama hivi, huu hapa. Ya, nautumia mara kwa mara katika chai, lakini pia kwa mambo ya tiba, lakini pia kuna mwingine huu hapa na mingine mingi mingi ambayo siwezi kuonyesha kwa video, lakini ipo katika sehemu ambayo ninaishi. Pia kuna mti kama unavyoona huu hapa. Huu mti nimeupanda kwa ajili ya dawa. Ni kwa ajili ya dawa. Lakini pia kuna mti mwingine mbalimbali ambao nimeupanda kwa ajili ya dawa, nao ni huu hapa. Huu mti huu ni kwa ajili pia ya dawa. Tuachane na hayo. Katika jambo ambalo nataka kulizungumzia kwa siku ya leo hapa ni kwa yule ambaye hajui mchaichai na jinsi ya kutumia mchaichai katika mvuto wa mapenzi kwa wanandoa. Kama unavyoona hapa guys, huu ni mchaichai jamani, huu hapa. Umeuona mchaichai? Sema huu haujastawi sana. Yaani iko ni nimeupanda hivi majuzi tu. Yeah, lakini haujastawi bado. Ingawa bado na uchuma chuma. Yes, kama hivyo. Lakini unapostawi unakuwa umechanua kweli na unakuwa na majani mengi ya kutosha. Kwa yule ambaye alikuwa hajui mchaichai, huu ndio mchaichai. Na kwa yule ambaye unaufahamu mchaichai, basi nataka nikupe kazi za mchaichai katika mvuto wa mapenzi. Mvuto unaozungumzia hapa ni ule mvuto wa hisia za mapenzi baina ya wanandoa. Nikisema mvuto wa hisia za mapenzi baina ya wanandoa, ni ile hali ambayo wanandoa wanakuwa hawatamaniani kimapenzi. Yaani unaishi na mwanaume wako ama unaishi na mwanamke wako katika nyumba, lakini ile hisia, yani ule msisimko wa mapenzi ambao mlikuwa nao mwanzo haupo kabisa. Na pengine hamjagombana, pengine hamna tabu yoyote, lakini ile kuwa na hisia na mwenzio, yani kuvutiwa naye kimapenzi mara kwa mara inakuwa haipo kabisa. Ni wanandoa watu wanamaliza wiki nzima, miezi miwili, miezi mingapi, hakutani na mwenza wake kimapenzi, lakini si kwamba wana ugomvi, hapana. Yani inakuwa kama, yani sijui ni wavivu kufanya hivi, yani kunakuwa na hali kama hiyo. Kwa wale ambao ni wanandoa ambao wanapitia changamoto kama hii, nadhani watakuwa wanaelewa na maanisha nini. Lakini pia kwa wewe mwanamke ambaye mume wako hakutamani, yani hana mvuto wa kukutamani mara kwa mara. Kuna mwanaume mwingine yupo naye ndani lakini hakutamani, yani anakuchukulia kawaida. Haitakiwi iwe hivyo. Inatakiwa akutamani, ashawishike kuwa na wewe katika tendo mara kwa mara anapokuona. Sasa namna ya kufanya ili kuweza kumtamanisha mume wako katika tendo, yani kumvutia zaidi, mvuto wa mapenzi hasa kwa wanandoa, ni mchaichai ndio dawa pekee ambayo ina mvuto mkubwa sana. Na katika comment ambayo nimefundisha mchaichai kipindi cha nyuma, nimeona mtu ameshukuru kwamba mimi nimetumia kwa nia kabisa na nimeona mambo yamekuwa mazuri. Namna ya kufanya, nenda katika mchaichai wako kama huu hapa wa kwangu, lakini hakikisha una majani mengi ya mchaichai. Chuma mchaichai wako wa kutosha, majani yako ya kutosha. Alafu katafute chumvi mawe. Chumvi mawe nadhani wengi mnaifahamu chumvi mawe. Ni tofauti na hii chumvi ya kawaida ya packed. Katafute chumvi ya mawe, inauzwa masokoni, pia katika maduka ya asili ipo. Baada ya kutafuta chumvi mawe, chemsha mchaichai wako katika maji ya kuogea. Yaani maji utakayoogea wewe sasa yachemshe pamoja na mchaichai. Ehe, baada ya kuchemka vizuri maji yako kama dakika 10, 15, toa matakataka haya ya mchaichai. Alafu chukua chumvi ya mawe katika kiganja chako, punje saba. Zihesabu punje saba za chumvi ya mawe. Alafu kisha zihesabu punje saba za chumvi ya mawe, zinenee kwa mambo kama nifanyavyo.
Mimi ni mke halali, tuseme baba mume wako anaitwa Peter John. Mimi ni mke halali wa Peter John. Namvuta mume wangu anitamani mimi, anipende mimi, anisikilize mimi, anijali, anione katika mvuto wa mapenzi. Naziteka hisia zake zote kwa kutumia chumvi hii ya mawe pamoja na mchaichai. Namteka kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, na ateka macho yake na ateka akili zake katika hisia zake zote za mapenzi anione mimi. Ikiwa nina nuksi katika mwili wangu ya mume wangu kutokuniona na kunipenda, basi ninajisafisha. Najisafisha kwa kutumia chumvi pamoja na mchaichai. Alafu baada ya hapo sasa utachukua ile chumvi ya mawe na kuitumbukiza katika maji ya kuoga. Alafu ukishatumbukiza utakoga vizuri katika mwili wako kwa kutumia sabuni. Utaoga vizuri. Alafu baada ya hapo sasa utajisuuza kwa kutumia maji yale ya mchaichai pamoja ulioweka na zile chumvi mawe. Ila usije ukatia sabuni, yani sharti la lokupa usije ukatia sabuni kabisa. Yani hakikisha umeoga kwanza. Baada ya kuoga vizuri, sasa jisuuze kupitia yale maji. Utafanya hivyo siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu, yani mfululizo utaoga hivyo. Yani na usioge asubuhi, ogea jioni wakati wa kulala na huyo mwenza wako. Ogea pia siku ya pili na ogea pia siku ya tatu. Husaidia pia kufungua vifungo vifungo vya ajabu ajabu vya nuksi katika mapenzi, na itakupa mwongozo na njia ambayo iko bora kabisa. Na ukifanya hivyo kumbuke usitie sabuni katika hayo maji, lakini pia utie nia na manuizi mazuri. Na mwisho kabisa ni kushauri tu, ukiwa umetumia dawa hii, epuka mtu kukuona, yani uwe ni kama secret fulani hivi unafanya, hata mwenza wako mwenyewe asishangae kwamba umeweka majani nani katika maji ya kuoga na nini na nini. Na baada ya kufanya hivyo kwa muda wa siku 3 mfululizo, utaona mabadiliko katika mapenzi yako ama katika mahusiano yako wewe na mwenza wako. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza katika chaneli yangu, lakini pia nikukumbushe kushika alama ya dole gumba kama hivi, na mwisho kabisa usiache kusubscribe kuendelea kupata mafunzo yangu mazuri kuhusiana na tiba asilia. Bye.